Na wapendwa sana hadhira mliohudhuria hapa, habari zenu za mchana, mko vizuri? Mko tayari kutuchagua? Tunaweza hatuwezi? Haya, asanteni sana. Haya, kwa majina naitwa Bakari Mohamed Omar, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo cha SUZA, na wakati huo tunapokuwa nyuma, kwa hiyo tutaweza kuzieleza hapa ili muweze kuzifahamu, ili msifanye makosa wakati wa uchaguzi mkasema kwamba tunampa mtu anaweza au hawezi. Ni mwakilishi wa darasa katika serikali ya wanafunzi wa SUZASO wakati huo, lakini pia niliwahi kuwa makamu wa rais katika serikali hiyo ya SUZASO mwaka 2013 14, na mashahidi wapo, wamo humu humu. Kuna baadhi ya mawaziri wangu ambao tuliwachagua walifanya kazi hiyo vizuri tu katika weledi. Sasa wamo humu baadhi ya mawaziri wangu. Kwa hiyo nakushaurini mtupe kura sisi, kwa sababu tuna uwezo na tuna uzoefu na tuna nguvu na tuna ari na tuna huruma za kuwatumikia wanafunzi wote wa SUZA wa kampasi zote na katika hali zote. Jambo la pili kwamba nitazungumzia kwa sababu muda ni mchache, nitaenda moja kwa moja katika mambo ambayo mkituchagua tutayafanya. Kutakuwa na mambo ya jumla na mambo ya kampasi ambayo tutazungumza kwa jumla. Kuna swala ambalo la kwanza, swala la mikopo ridhaa, tutahakikisha kwamba mikopo inapatikana kwa wakati mwafaka ili muweze kusoma vizuri masomo yenu. Mfano, kuna kesi ya mikopo ya Zanzibar tumepewa mara moja tu kwa mwaka mzima. Kwa hiyo mkituchagua